Vile vile hapa tuko na wafadhili wengine, tuko na Dr. Fred, mmemsikia wenyewe, taasisi inaitwa Upendo kule Ujerumani, na vile vile ndugu yetu Stephanie ambaye yeye ana taasisi ya shule 1000 duniani, 1000 schools in the world. Kwa hiyo kabla hata sijaanza kuzungumza, niongee maneno machache kwa lugha ambayo ataielewa. To start with, I just want to express our appreciation once again and thanks to Dr. Fred and the entire team of Upendo, and also to Stephanie and the entire team of 1,000 schools in the world. Our friends from Germany, for the support you accord ECLAT and made it possible for us to have started building this school and the other school I visited and those other over 50 schools that were mentioned. Let me just say one thing before I switch back to either Maasai or Kiswahili on my choice. We are at the critical time in Tanzania where we are undertaking major education reform. In the country right now, in the Tanzanian mainland, we have 7 years of compulsory education. The number of Tanzanians whose level of education is only primary education, 7 years. After 7 years, we don't have any law that will compel you to ensure a child or a young person stays in school. That is going to change from 2027 under the direction of our president. Under the direction of our president, from 2027, we are going to have 10 years of compulsory education in Tanzania. That means every kid in Tanzania will have to start school from grade 1 all the way to 10 years of education. That is catching up with the rest of the world, but that is also a lot of work. It means we need to have more secondary schools. It means we have to identify primary schools upon which we can add classrooms and extend it in order to keep the kids to 10 years in education. And therefore, I will want to invite you, wherever you can, to join hands with the government. The government is going to put resources. It is completely committed to do this. But when you hear what you are doing, Upendo and the 1,000 schools in the world, I just wish those 1,000 schools were all in Tanzania. So we are really pleased that you have started. What you're doing is actually exactly the thing that the government is trying to do. And what you are doing here is really wonderful. This place is very big, and I think beyond the school, there is a possibility of making this a vocational secondary school in line with our new education policy. So I just want to say this and say, Danke. Thank you. Ashe naleng. Na taasisi ya Upendo ya Ujerumani. Wote hao kupitia taasisi ya ECLAT inaongozwa na ndugu yetu Toima ambaye vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Juhudi wanazozifanya zinaendana na maelekezo ya rais wetu ya kisera ya kupanua fursa za elimu na kila mtoto aende shule. Nimeona shule, taasisi inaongozwa na ECLAT ambapo wale watoto walioacha shule wanarudishwa, wanasaidiwa waweze kupata ujuzi. Mtakumbuka rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio alitoa maagizo mara tu baada ya kuapishwa kwa rais wetu kwamba mtoto yoyote aliyeacha shule kwa sababu yoyote ile atafutiwe namna ya kurudi shuleni asome, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Usimnyime mtoto huyo huo ufunguo wa maisha. Kwa kazi inayofanywa na ECLAT na ndugu yetu Toima kwa kuweza kuratibu juhudi za Upendo, taasisi ya Upendo, vile vile na taasisi ya shule 1000 duniani, ni kazi nzuri sana, kazi iliyotukuka. Napenda kutoa shukrani zangu na pongezi nyingi sana. Mmenipa heshima kubwa kuja hapa kuweka jiwe la msingi. Kwangu mimi ni fahari. Nimetizama eneo hili, kijiji kimetoa eneo kubwa nadhani kuliko shule nyingine yoyote ninayoifahamu hapa Tanzania.
Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, kwa kweli mlistahili ufadhili huu. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, naamini halmashauri na yenyewe itaongeza juhudi kuhakikisha tunapata walimu na walimu wa kutosha, watoto wa hapa waweze kusoma vizuri. Lakini si hivyo tu, nilikuwa naongea na ndugu yangu mwenyekiti Toima. Sasa hivi sera ya elimu Tanzania inasema kila mtoto ikifika 2027 lazima akae shuleni takriban miaka 10 au zaidi. Lazima akae shuleni mpaka kidato cha 4 au zaidi. Maana yake ni kwamba lazima tuwe na nafasi za shule za sekondari za kutosha kuweza kuchukua wale ambao sasa hivi wanapomaliza darasa la 7 hawaendelei na kidato cha kwanza. Kwa ujenzi wa shule hii unatupeleka katika mwelekeo ule ule aliotuagiza na kutuelekeza na kutusimamia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Darasa la 6 unamaliza shule ya msingi na ni lazima uende form 1 kwa sheria, kwa shuruti, kwa amri, ili uende ufike form 4. Tunabadilisha sheria vile vile. Lakini unapokwenda sekondari kutakuwa na mikondo miwili ya sekondari. Mkondo mmoja utazingatia zaidi ujuzi, elimu ujuzi, na itapunguza masomo ya darasani. Yatakuwepo, lakini ukimaliza kidato cha 4 utapata vyeti viwili. Utapata cheti cha kidato cha 4 na utapata cheti cha mafunzo ya ufundi na ufundi stadi. Kama umejifunza ufundi magari, utapata cheti cha ufundi magari na cheti cha form 4. Kama umejifunza ufugaji, utapata cheti cha form 4 na cheti cha ufugaji. Kama umejifunza michezo, utapata cheti cha form 4 na cheti cha michezo. Kwa hiyo mkondo huu unaozingatia ujuzi, na yalikuwa maelekezo mahususi ya rais wetu, lengo lake ni kuhakikisha vijana wetu wanapomaliza kidato cha 4 wanakuwa sio wageni katika mazingira yao. Kama hapa Terrat, mkiamua shule hii ujuzi wake ni ufugaji, watafundishwa ufugaji kwa namna ya kimila na ya kisasa, namna bora zaidi ya kutunza mifugo ili kupata maziwa mengi zaidi, kupata ngozi bora zaidi, kupata nyama nyingi zaidi. Ukimaliza form 4 unakuwa tayari unaweza kuajiriwa au kujiajiri, kwa sababu utakuwa na cheti cha kidato cha 4 na vile vile cheti cha ufundi. Kwa hiyo nilipenda kulirudia hilo kwamba pamoja na maamuzi ya serikali kwamba 2027 kila mtoto kwa shuruti ataenda shuleni mpaka kidato cha 4, lakini kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla, mambo mengi darasani, vitabu kwa wingi, nadharia kwa wingi, lakini kutakuwa na mkondo wa elimu ujuzi, elimu ya amali. Kutakuwa kwenda darasani, kutakuwa na nadharia, kutakuwa na vitabu, lakini muda mwingi zaidi utaenda kufundisha mambo ya vitendo, ujuzi wa kazi, kukuandaa kijana ukimaliza kidato cha 4 uwe tayari ama kujiajiri, kuendeleza maisha katika kijiji chako, au kwenda mjini kufanya shughuli nyingine za ajira, au kujiajiri au kuajiriwa. Hayo ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na utekelezaji wake na maandalizi unaendelea. Kwa maana hiyo, naamini mtakaa kama jumuiya ya hapa kukubaliana shule ya Tukuta itakuwa sekondari ya elimu jumla ama sekondari ya amali. Hilo mkae mlifanyie maamuzi. Na kama ni mkondo wa amali, Muamue ni stadi gani mnahitaji hapa. Mnataka iwe kama VETA, mtoto amalize, yani VETA ile ya ufundi, akimaliza kidato cha 4 awe ni fundi na cheti chake kile mnakiita cha VETA, lakini siku hizi kinatolewa na NACTVET, na kile cheti cha form 4. Kwa hiyo nyie nawaomba, wakati shule inaendelea kujengwa, mtafakari, mwite wataalamu waje hapa kufafanua kama mnachukua mkondo wa amali, zipo stadi ngapi za mkondo wa amali ili mfanye uchaguzi, kwa sababu eneo ni kubwa sana. Mnaweza kuweka stadi za amali zaidi ya moja, pengine mbili, hata tatu, kwa sababu eneo ni kubwa sana. Kwa hilo ni uamuzi ambao mwenyekiti yuko hapa, madiwani ambao najua watashinda wako hapa, mtashauriana pamoja na viongozi wengine na kujua tunakwenda vipi. Hayo ndugu zangu ndio mambo makubwa ambayo serikali ya Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inayafanya, ajiri na kuajiriwa. Kwa hiyo kazi inayofanyika hapa inatupa fursa sisi ya kutekeleza sera ambayo ameisimamia na kuizindua Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nimefurahi sana na na matumaini makubwa sana. Ninaona mambo makubwa kwa eneo hili kubwa mlilolitoa. Ndio maana hata haya mengine ya umeme na maji nitabeba na sitaandikia mamlaka inayohusika. Jamani, hawa wafadhili wanakijiji wametoa ardhi kubwa hivi yote, wameacha sio ya malisho tena, watoto wasome, tushindwe kupeleka umeme? Umeme utakuja tu. Tushindwe kuleta maji? Najua mmeshaanza kuchimba maji tayari, kwa hiyo utapatikana na halmashauri, naamini, na kwa sababu madiwani wako hapa, hata kwa sura zao tu hawa watasimamia mambo vizuri kwenye halmashauri, na uhakika watakuja kusaidia miradi hii na mingine yote ambayo iko katika halmashauri ya Simanjiro. Kwetu sisi serikali, na lazima niongee Kiingereza, vinginevyo nitaongea Kimasai, lakini ngoja niende Kiingereza. As for the government, our commitment is to provide education for all. It is our responsibility. It demands a lot of resources. We wish it will be like switching on a light, electrical light, and do everything at once. But it is a process. It may take time. So wherever we have people of goodwill like you who come and support us, the only thing we can do, not only to say thank you, is actually to assure you it gives you more energy and more determination to do even more here and everywhere, because we know people from Germany, from far, who want to support us. We must show the way. So actually, you are giving us huge impetus to make sure that we as a government will do everything we can to make sure that this place will become one of the best schools. Thank you very much. Kwa ujasiri mkubwa, hasa kwenye sekta ya elimu, lakini kwa sekta zote, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu, yajayo yanafurahisha. Jamani, Terari oye! Tobiko Terari, Tobiko Tukuta, Tobiko Upendo, Tobiko Eklat, Tobiko shule 1000 duniani. Mungu awabariki sana. Ashenali.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.